Watakatifu ambao kwa taabu walisafiri kuieneza Injili ya neema
Tumsifu Yesu Kristo. Mpenzi msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, na washirika wetu Radio Mbiu sauti ya Faraja Kagera. Karibu katika dakika hizi chache za kipindi cha Mtakatifu wa leo. Leo tarehe 22 ya mwezi wa 11, kanisa linamkumbuka na kumheshimu Mtakatifu Sesilia mfiadini. Ili kuweza kufahamu mengi zaidi kuhusu maisha ya mtakatifu huyu, tusikilize historia yake kwa ufupi.
Watakatifu ambao kwa taabu walisafiri kuieneza Injili ya neema yake Mungu.
Mambo yanayojulikana kwa hakika kabisa kuhusu Mtakatifu Sesilia ni machache sana. Nayo ni kwamba alikuwa bibi aliyekaa mjini Roma, Italia, karne ya 3, na kwamba alijitahidi kanisa lijengwe ambalo baadaye liliitwa kanisa la Sesilia. Basi ni hayo tu. Sasa hadithi nzuri imetungwa juu ya maisha yake na jinsi alivyoifia dini. Nayo imeandikwa kwenye kitabu kiitwacho Mateso ya Mtakatifu Sesilia, ambacho kilimuonyesha yeye kuwa mfia dini ambaye aliuawa kwa sababu ya upendo wake kwa Kristo. Sesilia alikuwa binti wa jamaa tukufu ya Kiroma, Italia. Aliingia Ukristo na aliweka nadhiri ya ubikira ingawa wazazi wake walikuwa wapagani. Baba na mama yake walitaka kumuoza kwa nguvu kwa bwana mmoja jina lake Valeriani. Sesilia hakuweza kukimbia. Alijiweka tayari kwa kufunga na kusali ili apate msaada wa Mungu katika masumbuko yake. Siku ya kuisherehekea harusi, watu wa nyumbani walikuwa wakipiga zumari na ngoma. Sesilia aliimba rohoni mwake, "E Mungu wangu, uilinde roho na uilinde mwili wangu safi, nisitiwe haya mbele za watu." Usiku alipokutana kwa mara ya kwanza na mchumba wake, Sesilia alimwambia Valeriani, "Ninayo siri na sharti nikuambie. Karibu yangu husimama malaika mkuu anayenilinda. Ukiniacha bikira, atakupenda kama anavyonipenda mimi." Valeriani alishtuka, kisha akasema, "Nionyeshe basi malaika huyo." Sesilia alimuitikia, "Utamwona ukibatizwa." Kwa ushauri wa Sesilia, Valeriani alikwenda kumwomba Papa Albano afundishwe naye, kisha akabatizwa. Baada ya kubatizwa alirudi kwa Sesilia. Kumbe mara alimwona malaika karibu naye aking'aa kama jua, akishikilia mkononi mataji mawili ya maua. Akaliweka taji moja kichwani kwa Sesilia na jingine kichwani kwa Valeriani. Tiblusi, ndugu wa Valeriani, aliposikia habari hii akajisemea kuwa yeye ni Mkristo. Wote wawili walikamatwa wakauawa. Liwali Almaki aliwaza kwamba sasa ataweza kuwanyang'anya mali zao, lakini Sesilia akafanya haraka kuwagawia maskini fedha. Liwali alikasirika sana na akataka kumshurutisha Sesilia azitolee sadaka sanamu za uongo. Lakini Sesilia alijibu bila uoga, "Afadhali nife kuliko kutoa sadaka kwa sanamu za mawe au chuma." Almaki akiogopa kwamba wangeanza kumfanyia fitina, akatoa amri wampeleke Sesilia nyumbani kwake. Wakamfungia kwenye chumba cha mvuke wa moto kusudi wamzuie asipate kuvuta hewa. Wakaitimiza amri hiyo, lakini Sesilia akawa bado yu hai. Mwisho liwali akamtuma mtesi kwenda kumkata kichwa kwa upanga chumbani. Mtesi huyo alimkata Sesilia kwa upanga mara tatu, lakini hakuweza kumaliza kwa kuwa ilikuwa imekatazwa kupiga zaidi ya mara tatu. Akamwacha Sesilia pale pale amezimia. Alishinda siku tatu katika hali hiyo, akivumilia kufa kwa mateso makubwa hayo. Mtakatifu Sesilia husemwa kuwa yeye ndiye somo waimbaji wa kanisa Kwa maana Sesilia aliimba rohoni mwake wakati wapiga muziki walipokuwa wakicheza zumari na kupiga ngoma katika sherehe ya harusi yake na Valeriani. Tunapomkumbuka leo katika liturujia, tunamwendea Mungu kwa maombezi yake, na hasa tunawaombea wale wote ambao huwa wanajitahidi kufanya ibada za kanisa ziwe nzuri zaidi kwa muziki na nyimbo zao.
Sasa ndo ametulia huko uwinguni juu, pamoja na Kristo waliyemtumikia.
Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, na washirika wetu Radio Mbiu, sauti ya Faraja Kagera, inawatakia heri sana wale wote wanaoadhimisha sikukuu ya somo na mwombezi wao Mtakatifu Sesilia, tunayemkumbuka na kumheshimu siku hii ya leo. Kwa maombezi yake tunatakieni nyote mjaliwe neema na nguvu ya kushika vema amri na maagizo ya Mwenyezi Mungu ili hatimaye muweze kurithi ufalme wa mbinguni. Mtakatifu Sesilia mfiadini, utuombee. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.